Of course, mdau na mfuatiliaji wa Hot Data 24, ni time nyingine na muda mwingine tunazidi kukuletea taarifa na habari kadha wa kadha ambazo zinafanya vizuri na kutisha kinoma ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
Lomiji Pro.
Kama unavyojua kwamba Hot Data 24 ndo sehemu pekee ambayo tunakujuza yale yote ambayo yana trend na kufanya poa. Sasa habari nyeti kabisa ambayo ulikuwa uijui sasa hivi nakwenda kukujuza. Kwanza, una taarifa kwamba Diamond Platnumz alikuwa yupo mbioni kuhama Tanzania. Una taarifa Diamond Platnumz alikuwa na mpango wa kuhama Tanzania, yaani sio alikuwa, mpango bado upo. Una mpango, ana nyumba amenunua Marekani, unajua. Basi kama ulikuwa haujui, niko hapa kwa ajili ya kukujuza na kukufahamisha uweze kujua kila ambacho kinaendelea na kila ambacho kinajiri. Bongo kuna vitu vingi sana. Sasa story chini ya carpet ni kwamba Diamond Platnumz aka Simba la Masimba Dangote Chibu De amenunua nyumba bwana Marekani. Shout out sana to him. Anazidi kutuonesha Watanzania kwamba yeye mziki unamlipa na afanyi kwa njaa, anapata mapato na anapata pesa za kutosha kutokana na mziki ambao amekuwa akiufanya. Sasa amenunua nyumba Marekani na ndoto yake ni kama the same to Wizkid na Davido ambavyo wamefanya na Burna Boy pia, kwa sababu ni wasanii kutokea Nigeria, lakini maisha yao kwa kiwango kikubwa wanaishi Marekani. Ukiangalia hata Wizkid sasa hivi ana base sana na mziki ambao unafanya vizuri Marekani na sio Nigeria, kwa sababu makazi yake na show zake nyingi anazifanya Marekani.
Lomiji Pro.
Kwa hiyo soko lake analiangalizia pale New York City. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Diamond Platnumz na yeye alikuwa anakitaka au alikuwa anakipambania ni kwamba na yeye mziki wake uweze ku rise up, uweze kuwa mkubwa, uweze kuwa ni international na sio mziki wa bongo tu peke yake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ndugu yetu Simba la Masimba alikuwa anakipambania. Kwa hiyo ili ndoto yake iweze kukua, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz kwa sasa hivi kwa Tanzania ni tayari alikuwa amesha take over na mziki wake ulikuwa umeshaenda viral na umehit dunia, na dunia nzima tulikuwa tunafahamu na tunasikiliza mangoma ya Diamond Platnumz, tunakubali kile kitu ambacho anakifanya, anafanya kwa ubora na anafanya kwa ukubwa zaidi, na wote tumekubaliana kwamba jamani mkali. Kwa hiyo kwa sasa hivi alikuwa anaangalia game ya nje inafanya vizuri na aweze kuchukua utawala nje pia. Sasa shida imekuja ni kwamba wakati anataka kwenda kuhamia huko, kilichotokea ni kwamba official Zuchu yeye amegoma kuhama na Diamond Platnumz, amekataa kabisa kata kata, na amesema kwamba yeye hawezi akaenda kuishi Marekani, na ana sababu zake ambazo ukizisikiliza ni sababu strong na sababu kubwa ambazo ukiangalia kweli kama binadamu unagundua kabisa okay, huyu bidada yuko serious na anaelewa nini ambacho anakifanya.
Lomiji Pro.
Kitu cha kwanza ni kwamba Zuchu bado kwa Tanzania anafanya vizuri, lakini sasa hivi yupo katika mbio za kupambana kufanya vizuri na nje ya mipaka ya Tanzania, I mean Africa, aweze ku take over Africa pia, alafu baadaye sasa ndo aweze kuiangalia dunia. Sasa katika utafutaji hauwezi ukaruka stage, yani katika kitu ambacho inabidi ufahamu kama mpambanaji au kama kijana ambaye anapambana ni kwamba inabidi ujue kwamba hautakiwi au haupaswi, hauwezi ukaruka stage ya maisha. Lazima uende hatua kwa hatua na kila step kwa step. Kwa hiyo hauwezi ukatoka tu Tanzania ukaenda kuishi Marekani. The same to Diamond Platnumz, amekuwa kwenye game miaka mingi sana. Alianza Tanzania, akaja Afrika, aka take over, sasa hivi analitafuta soko la Marekani. Sasa Diamond yeye tayari soko la Afrika ameshalipata. Kwa hata akienda Marekani ana fan base wengi ambao wapo Afrika, lakini Zuchu kwake itakuwa tofauti. Kwa hiyo inamaanisha akisema aruke stage inakuwa ni kujipotezea hatua ya kwanza ambayo ameifanya Tanzania itapotea, na hata hiyo ambayo anakuwa anaitaka itapotea pia. Kwa hiyo akasema kwamba kama wewe utaenda, I will stay. So utakuja kuniona ukija nyumbani, lakini haimaanishi kwamba mimi niondoke na wewe.
Lomiji Pro.
Kwa hiyo Zuchu yeye akaweka mgomo na msimamo wake ni kwamba mimi siwezi kuondoka na nitabaki hapa hapa nyumbani Tanzania. So kwa upande wake ni ameamua hivyo. Sasa wewe kama mdau na shabiki unahisi ni sawa Zuchu alichokiamua na yuko sahihi au ni muoga wa game? Kitu Gani ambacho unakiona wewe hapo? Dondosha komenti yako kupitia Hot Data 24 na sisi tutakuja kuisoma, na I hope mambo yote yatakuwa sawa, yatakuwa ni usipime kinoma noma. Kama bado hujasubscribe pia na kukumbusha, hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila update na kila story zote ambazo tunaziweka hapa ndani ya Hot Data 24. Asante.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.
Pro. Lomi Pro. Lomi Pro.